Siku moja baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kutangaza mabadiliko ya gavana wa Benki Kuu ya Tanzania, wadau wameeleza matarajio yao, huku udhibiti wa mfumuko wa bei na ustawi wa sekta ya fedha vikitiliwa mkazo zaidi ili kutoa unafuu wa maisha kutokana na ugumu uliopo. Juzi usiku, Rais Samia Suluhu Hassan alimteua aliyekuwa katibu mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango, Emmanuel Tubuta, kuwa gavana mpya wa BoT, akichukua nafasi ya Profesa Florens Luoga aliyestaafu. Akizungumza na Mwananchi, Tubuta alisema BoT ni taasisi kubwa iliyojengwa kwa mifumo imara ambayo hakuna anayeweza kuipindisha kirahisi. Vilevile, gavana huyo mpya amesema anafahamu BoT ina jukumu la kusimamia utekelezaji wa mkakati kabambe wa sekta ya fedha Tanzania unaogusa kuanzia benki za biashara, taasisi za fedha, kampuni za bima na mifuko ya hifadhi za jamii. Wakati Tubuta akisema hayo, mtaani kuna masuala kadhaa ambayo wadau wanasubiri kuona yakifanyiwa kazi haraka ili kurudisha mambo kwenye mstari, ikiwemo kilio cha wamiliki wa maduka ya kubadilisha fedha za kigeni yaliyofungwa miaka 4 iliyopita, kuongezeka kwa udanganyifu wa miamala ya fedha pamoja na mfumuko wa bei kwa bidhaa mbalimbali hasa vyakula na mafuta. Wakati Tubuta akitoka wizarani kwenda BoT, nafasi yake imejazwa na Dr. Natu Mwamba aliyewahi kuwa naibu gavana miaka ya nyuma, kisha akarudi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuendelea kukifundisha huku akiwa mwenyekiti wa bodi ya uendeshaji wa kiwanja cha ndege Kilimanjaro. Kubadilishana kwa watendaji hao waandamizi, meneja mmoja wa benki anasema kutaongeza ushirikiano wa taasisi hizo muhimu za fedha, kuimarisha uwajibikaji. Tubuta anakwenda BoT, taasisi inayozisimamia benki za biashara na taasisi zote za fedha nchini, inayoandaa na kutekeleza sera ya fedha na kujenga mfumo wa bei imara unaofaa kwa ukuaji endelevu wa uchumi wa taifa. Kati ya mambo muhimu ambayo BoT imeyafanya siku za hivi karibuni ni kudhibiti thamani ya shilingi pamoja na mfumuko wa bei ambao umefikia asilimia 4.9. Mfumuko huo, ingawa ni mkubwa zaidi kutokea ndani ya miaka 5 iliyopita, bado uko ndani ya malengo ya Tanzania ya kuwa ndani ya tarakimu moja. Udhibiti huo umetokea BoT ikiwa chini ya Profesa Luoga aliyeteuliwa Januari 2018 na kumaliza muda wake hivi sasa. Licha ya changamoto zilizosababishwa na kuibuka kwa janga la Uviko 19 pamoja na vita ya Ukraine ambazo zimepunguza kasi ya kukua kwa uchumi kutokana na kupungua kwa biashara, hatua zilizochukuliwa na BoT zimewezesha Tanzania kutoathirika sana. Tubuta anaenda kuchukua mikoba huku kilio cha wananchi wengi kikiwa ni ugumu wa kupata mikopo ambayo riba yake ni kubwa pia kwa wengi, hasa wajasiriamali wadogo kuimudu.